Na yenyewe inaanza kupita kwenye mipaka yetu, na ndio maana umeona kwa mwaka 2024 kwa kushirikiana na vyombo vya dola, kushirikiana na taasisi zote zilizoko mipakani, tumeweza sasa kukamata kiasi kikubwa cha dawa hizo ambazo zingeingia nchini. Madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu hizi bangi zinaongeza uhalifu kwa kiasi kikubwa sana. Mia anawehuka, uwezo wa akili yake kufikiri na kufanya matendo kama binadamu yenye busara unapungua. Kwa hiyo ndio maana unakuta vibaka wanaongezeka, wizi, ujambazi, uporaji unaongezeka kutokana na wale wanaovuta bangi hizo, lakini hali ya kiusalama pia inakuwa chini kutokana na wale wanaotumia dawa hizo, na ndio maana serikali imechukua na kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba inadhibiti hilo ili zisiingie mtaani kwa wingi. Kwa hiyo hii operation tunaendelea nayo, na ndio maana tumesema sasa tutaongeza kwa mwaka huu 2025 ushirikiano wa kimataifa, lakini pia kwa kuongeza vifaa vya kisasa zaidi kuweza kubaini hii mitandao na kuwakamata. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu wanahabari na Watanzania kwamba